Mechi ambayo Namungo ndio ambao wamesukuma boli katikati kabisa mwa uwanja. Ana control Hassan Kibailo. Ipo ndani bado kwa Jacob Masawe. Hamisi Khalifa ananyoosha nyenye kwenye neti imejaa. Boom shakalaka. Bonge la jiwe, mpira ambao unakwenda kutikisa net. Bao zuri sana kwa Nyenye ambaye amerejea kwenye kikosi cha kwanza kwa Namungo. Uso uliosawajika kwa Mustafa.
Shangwe nzito.
Engine ni wakati ambao hakutarajia kuona kuna kitu kinaweza kutokea ama ni nini aliwaza Mustafa Mohamed. Mkwaji ule ulipigwa, huwezi kusema ni kimo ambacho kilimshinda, wala alikuwa ameugusa kidogo mpira ambao ulionekana kuwa na nguvu na ukaenda kutikisa net za matajiri wa pale pale. Bado yuko na mali, ambiwa amecheza foul Karabaka, mpira ambao tayari ushaanzishwa haraka haraka kwa Jibril Sila, imetolewa kwenye njia, mpira ambao unatoka nje. Nyoni akisisitiza kwamba ni udanganyifu ambao ameufanya Sila. Tazama namna ambavyo kwa kiingia ana changamoto na mkongwe Erasto Nyoni, na mwamuzi kwa mwoni goal kick. Msindo mimina cross ndani kutafuta nafasi, anaupangua ule mpira. Faisal ameiona Jonathan Nahimana, anaweza kucheza mpira ambao anajaza tena ndani, anaenda kukamata, lakini filimbi inasikika kiashiria ni offside kwa Idi Suleiman. Alienda kupangua ule mpira ambao ulimkuta Faisal Salum kwa mguu wa kushoto ulijaa, kina kafanya kazi yake Jonathan Nahimana kwa mara nyingine tena kuokoa shambulizi. Kipa wa zamani wa KMC amemtengea Salehe Karabaka. Salehe Karabaka ajaribu Karabaka, off target. Aliona bola asogee mwenyewe, labda anaweza akapata kitu. Anapewa tena Faisal, mpira ambao anapitisha kwenye nafasi sasa. Jibril Sila anaifanya kazi bora mno. Ni mwendelezo wa kupachika mabao kwenye neti za wapinzani. Kafanya kwenye mchezo uliopita, anafanya na mchezo huu kufunga bao lake la 7 msimu huu. Anapasiwa na anaweka mpira kwenye net. Jibril Sila, assist ya 12 kwa Faisal, ni bao la 7 la Jibril Sila.
Goli la kwanza kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba
Sindo ni filimbi ya kukamilisha dakika 45 za kwanza kutoka kwa Mrope, kipindi ambacho tumeshuhudia kila timu ikiwa imeruhusu bao moja. Shuti kali la Hamisi Khalifa Nyenye ndilo ambalo liliotanguliza Namungo kabla ya Jibril Sila kusawazisha.
dakika.